You were watching DilungaTV.
Sasa Fatuma naye mimi muda mrefu nimekaa na kusubiri wewe hapa. Kutokea utokei. Yaani mpaka swimming pool yenyewe pia ishanichoka hapa. Umeahirisha auji? Sasa auji kivipi sasa tena?
Yes, bwana, mambo vipi? Leo nimekuja kumfanyia interview Mr. Kantoroke hapa, nimemvamia bwana mzee wa kumind watu. Mambo vipi?
Eh bwana wewe vipi bwana?
Wewe una mind mpaka watangazaji babu vipi?
Sasa kama ni watangazaji na maana tunakuja tunavamiana tukaona unakuta niko uchi hivi.
Mimi nimekuja kufanya interview ndugu yangu. Interview sio lazima mpaka mtu umuandae.
Hebu tulia, ngoja.
Ukiwa kama msanii lazima ufanyiwe interview bila kuandaliwa. Vaa shati tuongee hapo mawili matatu, eh? Mambo yanasemaje?
Kwa hiyo mwanangu wewe mimi nimekuja hapa na lara zangu. Wewe unakaza kunifuata huku huku.
Du, babu mbona kwa mkali?
Eh? Kwa hiyo kisa kama ni msanii tunafuatana mpaka kwenye sehemu za raha. Kuachwa nimeshaachwa bado pia nyinyi mnakuja mnanioji nini tena?
Sasa kuacha kwako mimi kunanihusu nini babu?
Oa. Eh bwana nimekumaindi mwanangu. Mwanangu nimekumaindi mwanangu.
Da.
Mimi nimeachwa na Fatuma hapa. Fatuma kasema aje. Alafu unakuja hapa niko kwenye majonzi tayari hapo naona unatokea. Nimekumaindi mwanangu.
Oh.
Eh bwana nimekumaindi nakwambia. Nani na wewe?
Bwana, mambo vipi mdau wa entertainment, mdau wa DilungaTV? Karibu sana katika exclusive interview. Na leo kwenye exclusive interview nipo na ndugu yangu hapa, ni mchekeshaji, comedian, au sio? Anafahamika kwa jina la Nimekumind. Bwana anazua gumzo sana mitandaoni, bwana anakimbiza sana TikTok, sio poa. Natumai watu wote mnamfahamu. Atakwenda kutuambia majina yake halisi ni nani, maana watu wengi tunamfahamu kama Nimekumind, lakini pia atatuambia ameanza lini tasnia ya comedian na anatamani kufanya kazi zipi hapo baadaye. Jina langu naitwa Suleiman Dilunga. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe sasa hivi hapo katika chaneli yetu ya DilungaTV kupitia ukurasa wetu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Kumbuka kuwa mahojiano haya yanaletwa kwenu na Jakicha Motel, inapatikana Kitunda Relini. Na kama bado hujanifollow Instagram, Facebook na TikTok, basi ni follow kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa tu, kama kawa ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana, fulu mkazuzu mbwanda kala mbwanda mbwanda, vijana nakwambia hivyo.
Au sio? Naona unaniletea mambo yako ya nimekumind bwana.
Hapo bado kwa tunakuletea mambo yao tusingekaa tukaongea kama hivi ndugu yangu, tusingeongea kabisa.
Sawa sawa. Hivi mwanangu, kwa nini kila kitu wewe una mind tu eh? Shida nini?
Kwa sababu watu wananikwaza. Huwezi kumind mtu ambaye hajakukwaza. Si unaona mimi tunaongea hapa? Kwa sababu haujanikwaza.
Sawa sawa.
Ila ukinikwaza anakumind tu. Kumind tu ndugu yangu.
Kwa mtu ambaye anakukwaza ndo una mind. Kwa wale wote ambao umewamind wamekukwaza.
Swa dakta, na inaonekana kabisa umenikwaza.
Ndio. Sawa sawa.
Mara huyu kala ugali wangu amenikwaza huyu. Mara huyu sijui kakojoa kwenye ukuta wangu amenikwaza.
Ndio ndio.
Mara huyu sijui yani hivyo yani.
Amekwaza. Au sio?
Mara ukapiga kelele nini sehemu ya ibada amenikwaza. Kwa hiyo ni hivyo inavyokuwa ndugu yangu.
Bwana mfuatiliaji, usiogope. Kama mzee wa nimekumind hujamkwaza, basi hana shida na wewe. Ukitaka mzee wa nimekumind awe na shida na wewe, basi mpaka umkwaze. Bwana, leo wafuatiliaji wetu kutoka DilungaTV, wadau wetu wa entertainment, wanatamani wajue hasa jina lako halisi ni nani. Maana mimi nakujua kama nimekumind, na hata wafuatiliaji wetu pia wanakujua kama nimekumind. Leo tunataka tumjue nimekumind ni nani, katokea wapi?
Bwana, kwanza kabla ya kuingia huko mimi kwenye jina la mitandao haswa huaga jina langu natumia Kantoroke.
Ndio. Kantoroke.
Ila nimekumind limekuja tu kuvaa kwa sababu ya idea yangu ya nimekumind, umeona eh?
Kumind. Sawa.
Mara nyingi mwenyewe ukiangalia kwenye Instagram yangu au kwenye TikTok nimeandika pale nimekumind Manongwa boy ulipo nipo, umeona eh? Yani ni hivyo. Okay, huhu, wow wanasemaga.
Ndio ndio.
Ila kwa jina langu halisia, jina la tunasema jina la kibiology, kibiological.
Ya.
Jina langu bana ni Ali Muhidini Ali. Ni Ali Muhidini Ali.
Ndio.
Bwana mimi ni mtu wa Tanga, lakini ni Tanga Pangani.
Tanga Pangani.
Japokuwa watu wengi sana wananiita Mpemba, Mpemba, mtu wa Zanzibar, kwa sababu kule Pangani ujue lafuzi yetu imebeba kidogo, haija kuja Tanga.
Ndio.
Imebeba upande kidogo kama wa Pemba, Zanzibar hivyo yani. Ndio maana lafuzi yangu haikai kwenye Tanga, inakuja kwenye hivyo yani. Umeona?
Sawa sawa.
Iko hivyo katikati.
Ndio ndio. Pangani nilifika pale sehemu moja wanapo Kituo cha nini kama hapa feri hapa kuna sehemu yanapaki mapantoni. Nilifika pale Pangani na ndugu zangu wengi Tanga Fresh kule nini. Mimi mwenyewe nikajua Mpemba bwana, kumbe mtu wa Pangani bwana.
Mimi ni mtu wa Pangani bwana, Alwatani.
Au sio?
Maana Pangani kule sisi ni Alwatani.
Ndio.
Ndio mimi bwana, ndio mimi. Kwa hiyo karibu sana Pangani. Wewe umefika huko Tanga Fresh wapi utakuwa ufike nyumbani bwana kijana. So unatembea tembea tu ovyo ovyo unafika Tanga Fresh, una Tanga Fresh hata huko pia zipo.
Sasa nikija huko uto ni mind kweli, maana umesema mtu akiingia katika anga zako una mind.
Ukija ile mwenyeji ndio tunasema nani huyu?
Mgeni apone, mgeni apone.
Tunasema mwenyeji njoo mgeni wa Tugeuze kidogo. Mgeni njoo mwenyeji apone. Mgeni njoo mwenyeji apone. Tunapeana mkono kabisa ndugu yangu. Lakini ukija kama mwenyeji aje huko umie. Kumaindi tu ndugu yangu.
Sasa sisi tunavyojua hapa ki Tanzania ili mwenyeji apone anatakiwa akija mgeni pale mwenyeji anamwandalia vitu vizuri.
Kumaindi.
Sasa unaibadilisha kwa nini bwana bwana mtoto wa Kitanga?
Sasa hivi hakuna mambo hayo.
Au sio?
Mambo hayo hakuna. Mambo hayo ni zamani bwana. Ukija kuna kajikuku sasa hivi hakuna wafugaji. Yaani wafugaji hakuna.
Sawa sawa.
Hata kijijini ukienda ukuta watu wafugaji. Zamani ulikuwa ukija kukuta vijing'ombe nini? Chiki chiki watu.
Unachinjiwa kuku nini?
Lakini sasa hivi hakuna ndugu yangu. Ukifika pale unakuta nyumba ipo kama ya mjini.
Ndio, ndio.
Kijijini lakini utakuta kama mjini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema mwenyeji, sasa hivi mwenyeji njoo, nini mgeni njoo mwenyeji apone.
Mgeni njoo. Bwana umetisha sana. Tuachane na hayo. Tungependa kujua tasnia hii ya uigizaji au comedy ulianza mwaka gani?
Tasnia ya uigizaji nilianza 2018.
2018.
Kipindi kile 2018 nilikuwa naigiza kawaida serious.
Ndio.
Nimeanza kwenye serious kwa sio comedy.
Ndio, ndio.
Lakini kuna baadhi ya sehemu nilikuwa nikienda na wenzangu hivi naona uoga wanafurahi sana nikiongeaga, sometimes ni uchangamfu wangu, wanafurahi wanacheka. Nikajikuta kwa nini hebu nijaribu comedy kidogo. Hiyo ikawa 2019 hiyo.
Ndio, ndio.
Nikajaribu comedy moja pap, nikaiachia. Kuiachia ile nikaona watu wameipenda sana. Nikaona ngoja niwe comedian moja kwa moja.
Sawa sawa.
Nikawa nafanya comedian, lakini kipindi hicho niko Tanga.
Ndio.
Kipindi hicho niko Tanga. Mwaka 2021 ndo nikaja Dar.
Sawa sawa.
Na kitu ambacho kimefanya nije Dar ni kuigiza tu.
Ndio.
Kitu ambacho nimefanya nije Dar ni kuigiza, kuja kupambania sanaa yangu Dar, kwa sababu ujue Dar ni kitovu cha wasanii, yani kitovu cha sanaa kwa Tanzania ni Dar.
Ndio, ndio. Da.
Kwa hiyo wewe ukiwa unasema wewe ni msanii alafu Dar hujagi kuhusu sanaa yako, hata ukiwa wapi utakuja Dar afu utarudi, utakuja kwa sababu ni sanaa ilipo huku.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuja 2021 ile, nashukuru Mungu sikukaa sana, ndani ya miezi mitatu hivi minne au nadhani mitatu minne ndio ikaibuka Nimekumind. 2021 ujue imetoka hiyo. Kuibuka Nimekumind 2021 ikatembea ikatembea, maisha nayo akafanya ujinga nayo akanipiga ngumi huku mara hivi, mambo mengi ya maisha, nikapumzika kidogo kuigiza. Nikaona ngoja kwanza Kwa sababu sanaa ilivyo watakiwa ukiwa unaanza uwe na kitu ambacho unahakikisha nikitoka kushuti au nikitoka kuigiza nakuta ugali nala au nafanya mazingira ya kula nala.
Tafute pesa. Ndio.
Lakini kipindi hicho naja da mgeni hapo jikuta tayari idea imekukubali, hela bado hauna. Tamtam kidogo ilikuwa kina kitamtam sana ndugu yangu. Kwa hiyo nikapigika pale nikapotea kidogo.
Ndio, ukatoka kwenye game kidogo.
Kwa hiyo nikapotea kabisa, ikawa watu mbona labda mtoi video mbona watu wanakuja wanatukana mashabiki. Unatoa idea nzuri ya nini? Umeotea mara sijui nini.
Fujo kibao.
Unatoa idea alafu unapotea, sijui au uliotea au umeshua idea au mambo mengi. Watu wanatukana DM mwanangu, nikuonyesha DM yangu hapa. DM nikuonyesha tangu za 2021 nzima. Ukiscroll hivi, Mungu bariki simu yangu sibadilisha. Ukiscroll hivi unazikuta matusi mengi sana kwenye makomenti. Kwa hiyo ndo nadhani mwezi uliopita nikaona sasa nianze sasa.
Rasmi.
Nianze rasmi, nikamuomba Mungu. Nashukuru Mungu amenijalia kipaji au Mungu amenipa nafasi niliyokuwa nayo. Umeona?
Hapo ndio utaamini kuwa kila ulichokuwa nacho wewe Mungu amekupa kwa maana yake.
Sahihi.
Kitu ambacho nafanya mimi hapa sasa hivi wewe huwezi ndugu yangu.
Ni kweli. Hata kitu ambacho nafanya mimi wewe unaweza.
Na mimi naweza nikaweza kwa sababu
Wewe utabaki kuwa nimekumaindi na mimi nitabaki kuwa Dilunga bwana.
Ni kweli bwana, ni kweli, ni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa bwana nikapita kwenye reli na nashukuru Mungu watu wanaipenda Nimekumind. Vile siku ambayo naanza tu, yani siku naanza tu kushuti Nimekumind, nasema ndo nimerudi. Na hapo siku hiyo hiyo tu watu nimekumind karudi, nimekumind karudi. Na ndio maana ukiangalia video ambayo nimetoa ya kwanza tena Nimekumind ina viewers sasa hivi nakimbiza milioni 3 nadhani, milioni 3 nakimbiza.
Ndio. Ndio, nimeona pale pitia Instagram na TikTok pale.
Na TikTok mle nakimbiza milioni 3. Instagram umetembea vitu hivyo yani. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Katika uigizaji wako wa comedy, tunajua sisi vijana tuna familia, tuna watoto wazuri. Je, familia na watoto wazuri wanapokea vipi comedy yako? Wanasema, mimi bwana mfamia, mimi sitaki bwana uigize mwanangu. Sitaki sijui na nini. Wewe kwa upande wako, wazazi kama wazazi wanapokea vipi tasnia yako ya uigizaji kwa kupitia hii comedy?
Tasnia yangu ya uigizaji, mtu ambaye anani inspire nipambane kwenye uigizaji sana ni baba, kwa sababu baba ni muongeaji. Pambana.
Umerithi nini huko? Kwa baba maana unaongea
Naona nimerisi kidogo. Ila mimi na baba anaongea sana kuliko mimi. Kwa hiyo ananisupport sana, pambana, uwe na jina kubwa. Baadaye itakusaidia, baadaye itakusaidia, itatusaidia na sisi hilo jina lako.
Ili mradi mpate hela, au sio?
Umeona? Baba wewe tusaidia na mwanao. Tatizo la mama sio muongeaji kabisa.
Ndio.
Mama ni haya. Yaani nakuombea dua mwanangu, nini na nini.
Haya,
Ni support ya kuomba dua, lakini ile support ya kujua kuwa mwanangu anafanya hiki, baada atapata nini au itakuwaje, hajajua.
Dua.
Yani in short, yani mambo haya sana wala hayupo, yani hajui chochote. In short mamangu.
Du, ina maana aingii TikTok, aingii Instagram kuangalia.
Mamangu bwana sio mtu wa mambo hayo. Kwa sababu mamangu mimi ni umri umeenda.
Sawa sawa.
Alafu ni sio mtu wa mjini.
Ndio ndio.
Sio mtu wa mjini. Naweza nikasema sijawahi kumsikia katika story kama alitoka alipo kule kijijini akaja Dar. Sijawahi kumsikia.
Du.
Labda mimi nimwambie mama njoo Dar. Lakini tangu hivyo kipindi hiko sijawahi kumsikia kuwa nimetoka mimi nikaenda Dar.
Sawa sawa.
Sijawahi kumsikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tu wa nyumbani hivyo kijijini kulima ni basi hivyo.
Sawa sawa.
Na naomba Mungu sana katika watu ambao nisiache kuwasaidia kupitia sanaa yangu ni hao. Ni hao mama na baba, kwa sababu wanapambana kuhusu mimi, wanapambana kuhusu mimi.
Wazazi, mama na baba. Ndio.
Japokuwa mamangu hajui anampambania mwanae kuhusu nini, ila ananipambania.
Ni kweli.
Dua ananiombea. Anajua anafanyaga hivi biashara, anajua. Lakini hajui kuwa huyu mwanangu atapataje, itakuwaje ni hivi. Ila anajua tu mwanangu anapambana, ngoja nimwombee dua.
Sawa sawa.
Basi ni hivyo ndugu yangu.
Sasa katika tasnia yako ya uigizaji, ndugu, jamaa na marafiki, alishawahi kutokea mtu mmoja akakukatisha tamaa, akakwambia, mwanangu wewe huwezi, yaani hujui chochote, achana nayo mambo, nenda gereji, hizo kazi achana nazo, au nenda wapi?
Ndio.
Ndio, ni nani?
Alitokea babangu mdogo. Unajua sisi ukoo wetu kiupande wa tunasema upande wa bibi yangu. Upande wa bibi yangu tunasema bibi yangu mimi kaka yake alioa Mwarabu.
Sawa, watu yahe, watu wa Pemba.
Alioa Mwarabu. Kwa hiyo Mwarabu wa Pangani, tunasema Mwarabu wa Pangani, ni Pangani unaona.
Watu wa Pangani hao, ndio ndio.
Kwa hiyo tuna ukoo kiupande mwingine ni Waarabu. Waarabu kabisa nikikaa nao hivi unaona mimi jeusi, lakini kumbe ni ndugu na ndugu zangu.
Waarabu.
Umeona? Ni Waarabu kabisa.
Sio unaongea ongea yako naye Kiarabu Arabu.
Kwa hiyo sasa nikampigia bwana baba bwana, baba ambaye ni mtoto wa mjomba.
Ndio.
Mimi bwana nina shuti bwana hivi na hivi, nimekwama sehemu fulani. Tena ni kipindi hiki ambacho mimi nimepotea. Ni kipindi hiki ambacho mimi nimetulia.
Ulipotea potea kile.
Alinikatisha tamaa kabisa. Ambia bwana acha mambo hayo bwana, wewe fanya hivi, nenda sijui kapige sijui nini, kafanyaje, nenda kabebe zege sijui kafanyaje sijui. Sasa mimi nikasema ah! Yaani baba mimi namwambia hivi ili mradi yeye anisupport mimi ninachokiamini nikipambanie, kwa sababu ujue maisha yalivyo.
Anisapoti.
Maisha yalivyo, unachokiamini wewe ndio kipambanie.
Sahihi.
Kitakutoa tu. Yaani kwenye maisha kitakutoa tu.
Sana.
Usiumbishwe na yoyote.
Ndio.
Yaani ukishindwa kujipambania kwenye kitu ambacho unakiamini kuwa hiki mimi kitanifikisha sehemu, Ukiumbishwa hauwezi fika kokote.
Ndio.
Kwa hiyo baba aliniambia maneno hayo, akataka kuniumbisha. Kiukweli
Akataka kuniumbisha.
Kwa hiyo baba aliniambia maneno hayo, akataka kuniumbisha, lakini namshukuru Mungu sikutetereka, sikukata tamaa, kwa sababu ndoto yangu ni usanii na naamini utanipeleka mbali, nitapata vitu ambavyo navihitaji, nitatimiza vitu kwenye malengo yangu ya maisha, ndiyo nang'ang'ania.
Ndio. Ndio.
Yep, lakini sasa katika mtu ambaye sasa walofanya mimi nirudi kwenye sanaa, kuna mtu sasa alofanya nirudi kwa nguvu nyingi, kwa sababu pia atakiwa umjue hiko.
Urudi sasa. Ndio.
Na ndugu yangu mmoja ni shabiki, yani huyo ni yani namuita ndugu sasa hivi kwa sababu kwa vitu alivyovifanya huwezi elewa kama huyu ni shabiki.
Ndugu afu shabiki. Du, sawa sawa.
Napita siku ile kwenye pilika pilika zangu si yani hata yani ujue ndiacha sanaa kiasi kwamba mpaka nimejisahau kama mimi ni mwigizaji.
Kama ndio una moja wala mbili.
Kwa hiyo nimepita sehemu, nikatoroka nimekumaindi. Nageuka hivi ni shabiki. Kaka vipi? Safi. Kwema kwema. Kumbe mimi ni shabiki yako kaka bana, nakukubali sana. Mbona huonekani mtandaoni? Nikamwambia bwana kuna mambo kidogo ya maisha ameniteteresha, kwa hiyo niache kidogo.
Ndio.
Kaka naomba namba yako kaka. Nini? Nikamwambia nitakupa namba yangu. Nikaachana naye yule, si wala sikumfuatilia.
Ndio.
Lakini siku ya pili nilikwenda mtaa ule ule ambaye yupo, nikakutana naye tena, kaka nimekutext kwenye Instagram bwana, unaitwa nani?
Ambaye yeye yupo.
Naitwa hivi Seti. Naitwa Seti. Haya, nikampa namba, ndo nikampa namba yangu.
Kona ukweli shabiki kindakindaki.
Umeona? Sasa bwana, kitu alichokifanya ule Seti, nilipokuja nikawa niko cooperate naye, yani akawa ni rafiki kwa sababu kaka ananipa mawazo, kaka rudi hivi, yani ni kwamba alikuwa ananiemphasize sana, ambia ndugu yangu sasa hivi mimi yani hali yangu haipo sawa, yani naona kabisa yani mood ya kuigiza imekufa kabisa.
Imeisha. Ndio, ndio.
Akaniambia kaka rudi, mimi kama uwezi mood ya kuigiza imekufa, mimi tutatumia mood yangu. Yani shabiki anakwambia hiyo mood yako si imekufa, tumia mood yangu mimi.
Du, wewe. Really kabisa.
Nikamwambia sikia ndugu yangu, mimi simu yangu kwa sababu kuna kipindi juzi kati kabla ya sijaanza kurudi nilikwenda nyumbani kusalimia. Simu yangu ikafa hapo hapo. Yani simu ilikuwa na simu kubwa ambayo ilikuwa nashutia ile. Umeona? Yaani ikazima hafla.
Du, tena.
Haikutengenezeka tena, kila fundi kaishindwa. Kwa hiyo nikamwambia ndugu, hapa simu yangu ya kurekodia clip yani imeharibika, na hiyo ndio simu yenye kamera kali kwa naitegemea.
Bwana.
Kwa hiyo kutafuta simu yenye kamera kali tena ni shida.
Ndio.
Uweze amini, dogo kapambana yeye kwenye maisha yake, alikuwa hana simu hiyo ambayo anayo sasa hivi. Ametafuta simu hiyo kwa sababu yangu.
Bwana. Du.
Anambia kaka, mimi napambana, natafuta simu yenye kamera kubwa. Kwa hiyo yeye ndio wa kwanza ambaye amenishuti nimekumind, ambao nimeanza kurudi nao mjini. Na ndio ambaye amenishuti nimekumind zote ambazo mnaziona zimerudi sasa hivi.
Ndio ya kwanza. Sasa hivi.
Na ni shabiki tu.
Ndio.
Anakuja mimi location, kaka mimi nakuja. Naambia unakuja leo kwa sababu maisha ujue sio kila mtu kila siku utakuwa na hela.
Ni kweli.
Nakuja leo ndugu yangu mimi sina hata hela, ila idea zipo.
Sawa sawa.
Anambia kaka mimi ninazo hela. Yaani hela tu 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 10,000. Zimo hizi. Mimi natumia nauli afu nakuja huko tutakula.
Ndio.
Kwa hiyo in short ameniemphasize sana, amenisaidia sana. Na anaitwa Seti Official.
Mpe shout out kwanza hapo kupitia DilungaTv.
Shout out sana kwa ndugu yangu anaitwa Seti Official. Seti aka Makudubela.
Bwana.
Aka Virasta Uchwara.
Bwana.
Ni ndugu yangu sana, namkubali sana.
Bwana Seti Official aka Makudubela, popote ulipo upewe maua yako, upewe maua yako, au sio?
Amenifanya ndio, wewe ndio umenifanya nimerudi kwenye mstari mpaka sasa hivi kakako kidogo afadhali, nashukuru Mungu.
Atasikia clip.
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Ndio.
Sasa hivi naweza nikampigia simu bwana, twashutia simu yako au simu yangu? Yaani hivyo. Bwana vipi? Leo tunakula nini? Niandae kabisa location. Hivyo yani. Ni yeye kwa sababu namshukuru sana ndugu yangu, amesaidia sana.
Sawa sawa. Ndio.
Amesaidia sana.
Toka uanze comedy, ni wasanii gani maarufu ambao ushawahi kufanya nao collaboration, ukawa nao kwa pamoja mkafanya comedy, vipindi, labda matangazo na vitu vingine? Msanii gani maarufu ambao ushawahi kufanya naye kazi?
Kwa wasanii maarufu nilifanya nao. Nilifanya na Klamu, nilifanya na Klamu, Klamu, Anko Zumo, Laxi na Laxi na wengine wengine ambao nimesahau kama nilifanya nao.
Clam Vevo. Laxi, wote maarufu. Ndio, ndio.
Na wengine ambao nimesahau kama nilifanya nao.
Ulifanya.
Ila ninao cooperate wengi sana. Yaani kusema hivi kumpigia simu Ndaro, sijui wewe Dula, Dula nani? Au namba zao ninazo, tunaongea. Sana sana Ndaro. Ndaro kwa sometimes napigia simu naongea naye. Bwana vipi bwana? Sijui Eddie Master. Wakina nani wengi Chenjeu. Chenjeu pia nishafanya naye pia nakumbuka. Nishafanya naye Chenjeu. Ni wengi tu ambao naweza nikafanya bwana leo nije tufanye kitu, lakini naona kila nikiwaza kwa sasa hivi, kila nikiwaza bado sijahitaji bado ile cooperate kubwa.
Sawa sawa.
Sijahitaji bado cooperate kwa sababu unajua cooperate, unapofanya cooperate ina maana yake.
Yeah.
Ina maana yake. Kwa hiyo mimi kwa vile mimi ndo naanza, ngoja kwanza watu wangu wajue kuwa nimekumaindi amerudi. Sasa hapo akishajua kama nimekumaindi amerudi ndo naingiza cooperate.
Sawa sawa.
Umeelewa lakini?
Na kusoma.
So nimekumaindi amerudi kupitia mtu fulani. Nielewe lakini?
Ndio. Na kusoma, na kusoma, na kusoma.
Lakini uelewe. Unapoanza cooperate aliyokuwa ukiwa ndo unaanza kurudi. Wamekukuta kule kwa sijui kwa nani, kwa si Klamu, si kwa nani.
Sasa.
Karudishwa na Klamu. Karudishwa na Chenjeu au karudishwa na Ndaro bwana.
Sawa sawa.
Hamna. Kwa hiyo mimi nataka mwenyewe kwanza nionyeshe kuwa mimi mwenyewe naweza nikarudi mwenyewe.
Sawa sawa.
Sharudi mambo yakikaa sawa ndo bwana hiyo. Kuna kitu tufanye hivyo yani.
Kwanza mimi niseme usharudi. Mpaka unafanyiwa exclusive interview na mimi nimeona kazi zako, na niseme usharudi, sema tu kuna kitu, kila mtu ana mipango yake ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukajiona hujarudi vizuri, lakini sisi mashabiki, wadau tunaona umerudi, ila endelea kukaza zaidi, naamini utarudi zaidi.
Ni kweli.
Baada ya kurudi sasa, unatamani msanii gani wa kwanza ambaye unaweza ukafanya naye hiyo ukafanya naye kazi katika kazi zako za uigizaji?
Msanii wa kwanza ambaye naweza nikafanya naye kazi ni TX Dula.
TX Dula. Kwa nini kawa TX Dula?
TX Dula. TX Dula kwa sababu TX Dula mimi namjua tangu anaanza. Anakuwa pia, yani kipindi yeye naona klipu zake anaanza, mimi nilishaanza.
Ndio.
Yeye anaanza, mimi nilishaanza.
Wewe ulishaanza.
Umeona? Nilikaa siku moja na meneja wangu, kipindi hicho niko na meneja wangu ndo nadhani kwani ndo nimekumind naanza nimekumind kipindi hicho. Namuona TX Dula anaanza na idea yake moja ile wanaita idea fulani ya kumkataa mtu hivi sijui. Ina maana mimi sijui nini, sio mimi huyo, huyo sio mimi huyo, huyo sio mimi.
Ndio.
Umeona? Tumekaa tukamzungumzia kabisa TX Dula. Bado hajaanza kuonekana. Kwa hiyo namjua kabisa, in short namjua anapokuja, anapobadilika. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu-appreciate sana na anapambana, yuko vizuri, anafanya vizuri, ndio maana natamani kama nikisema nianze cooperation namwambia bana TX Dula.
Bwana, mimi ninapomfanyia mtu exclusive interview, kwa watu kama nyinyi ambao mnafanya sanaa ya maigizo, huwa naangalia sana vitu vitatu. Naangalia themes, dhamira, naangalia message, I mean ujumbe, pia naangalia conflict, namaanisha kuwa migogoro. Lakini kwa msanii kama wewe wa comedy, migogoro tuiache, themes, ujumbe tunaweza tukaangalia kidogo, lakini themes, dhamira tunaweza tukaangalia kidogo, lakini sana sana ni hapa katika ujumbe. Kuna clip moja nimeona umefanya msikitini, na ulikuwa unafanya ibada, lakini bahati mbaya mtu anapiga kelele sehemu ya ibada. Of course kwamba sehemu ya ibada si sehemu nzuri ya mtu kupiga kelele, na wewe ukatumia sanaa yako kumuonya au kumwambia aache kile kitu. Bila shaka tumepata ujumbe mzuri. Je, unafikiri kwa jumbe kama zile ambazo unazozitoa jamii zina muitikio? Yaani unapata taarifa labda simu mtu akupigia, da bwana umetupa kitu kizuri bwana, kwa yule bwana kafanya vibaya pale, kwa nini apige kelele sehemu ya ibada nini? Si unajua, tuambie kuna feedback zozote unazipata baada ya kumaliza kufanya maigizo yako ya sanaa na kitu kishakuwa publish, yani ushakipachika katika mitandao ya kijamii?
Feedback nazipata, alafu feedback nyingine ni nyingi sana kwenye comment. Kwenye comment pale ndio feedback unaziona za mashabiki zako wanasemaje. Sawa. Uzuri, alafu hiyo clip ambayo umeileta hiyo, ambayo umeitaja hapo, Ile iligombanisha mashabiki zangu. Yaani wamegombana mashabiki zangu.
Sio wamegombana mashabiki yani.
Mashabiki wamegombana. Mimi nimekaa naangalia, umeona? Hapo unachezea nini? Unachezea nini? Ibada.
Ibada.
Acha ujinga kwenye masuala ya dini. Kwa hiyo vile wakiwa wananihashi mimi. Yaani wanani crush mimi. Lakini shabiki yangu ambaye anaelewa maana mimi nilichokifanya, wanaongea kwa acha mambo yako ya kipumbavu bwana. Kafanya kitu kizuri hiki. Wewe uone mtu kapiga kelele hivyo, yani kwa ni hivyo.
Kabisa.
Lakini kitu wasichokijua ni kwamba dhamira yangu mimi ni kuelimisha.
Ndio.
Dhamira yangu ni kuelimisha. Nimeona wengi wanasema huwezi kuanza swala alafu huwezi kuanza ukakatisha wewe.
Ukakatisha.
Mimi yangu pale ilikuwa sio kuswali cha kwanza. Alafu cha pili, swala ninachojua mimi, swala inaanza kufunga ukiwa umeanza kusoma ile
Ndio. Suratul Fatiha, alhamdu.
suratul Fatiha ya swala pale ndio inakuwa inaanza kufunga kabisa. Ushansoma eh? Alafu mimi ilikuwa sio ni yangu hiyo, ni yangu.
Alafu hapo hujaswali pale.
Sijaswali. Pale ilikuwa ninafanya tu ili mradi watu hata wale ambao
Na hujaingia msikitini, ulikuwa kwa pembeni kidogo.
niko kwa pembeni. Alafu maana kuweka ile ikae vile ili mradi hata viziwi kwa waelewe, yani kwa huyu amemaanisha nini.
Waelewe.
Kwa sababu na ndio maana ukiangalia sini inaanza tu inaonekana kama huyu kavaa kanzu yuko msikitini. Na kama huyu kavaa kanzu tu peke yake anatudanganya, lakini nikaonyesha na neno fulani la pale limeandikwa msikitini. Watu kwa hiyo moja kwa moja watajua, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ile watu iliwahashi sana. Na wakae tu wakujua wakijua ni kwamba sikufanya tu nimekurupuka.
Ndio, ndio.
Nimeenda nimemfuata shekhe, ustazi mkubwa, nataka nifanye kitu hiki kitu hiki, akaniambia iko kinaelimisha vizuri, fanya.
Ndio, ndio.
Na bado nikawafuata viongozi wa msikitini mpaka wakaniruhusu kufanya.
Ndio.
Ujue ni kitu ambacho kipo, yani kinaruhusika.
Kipo kinaruhusiwa.
Kwa hiyo watu wanakuja wananipigia simu, wengine wanachukua namba yangu. Sasa hivi namba yangu TikTok nimeitoa. Kwa sababu gani unajua nimeitoa?
Nimeona.
Wanapiga sana simu, unakuta mtu umelala alafu mimi simu yangu ikiita usiku hivi, ikiita usiku nikiamka tu ujue yani kulala tena hapo nasahau. Yani hapo ni mwendo wa kukaa tu na simu hivi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sometime naona wanapiga sana. Bwana haya bwana hongera bwana clip tumeipenda ile. Kama ile si ile nimeipenda sana bwana. Watu hivyo ni wengi sana. Kwa nao. Wala kupiga nitumie hela wanapiga. Bwana
Unajua matangazo nini haya?
mimi najua hapa kuna jambo la hela hapa, anapiga mtu saa 8 ya usiku anakwambia nimeipenda bwana kipo. Alafu una usingizi nikasema wewe ngoja nitoe kwa dada deki, naitoa, nikaitoa namba pale.
Ndio, ndio.
Japokuwa nitairudisha, kuna kipindi nitairudisha, ila kwa sasa nimeitoa na maana yangu.
Sawa sawa.
Kwa sasa kwa vile unajua watu wakikuona ndio umerudi hivi, wanakuwa na ule muhamko sana. Muhamko sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulia kwanza muhamko wao uishe, afu ndo nairudisha namba.
Emu wafafanulie zaidi wafuatiliaji wako, wadau wako ambao wameipenda ile klipu, na wafafanulie zaidi wafuatiliaji wako na wadau wako ambao hawajaipenda ile klipu, waambie kuwa pale ulikuwa unaelimisha.
Bwana, kwa wadau wangu ambao ile klipu ya kipindi inaanza na swali hivi, ile klipu bwana ni nzuri wala haina shida yoyote, kwa sababu ni dhamira yangu mimi kufikisha ujumbe kwamba kuna baadhi ya watu wakipita sehemu ya ibada wanapiga kelele, haswa mavyo hao watu wewe mavyuma sijui njegere njegere sijui hao wanapiga sana kelele. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye hiki kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni yangu mimi ni kufikisha ujumbe na umefika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umehashi au umecrash vibaya ile clip, ujue haukuielewa au haukunielewa.
Ndio.
Ila naomba unielewe ni kwamba ile clip ni nzuri, haina shida, na viongozi wote ambao nimewafuata wa dini wamesema iko vizuri, haina shida. Mungu anaangalia dhamira. Mwenyezi Mungu anaangalia dhamira.
Sawa sawa.
Sio dhamira yangu mimi kukebehi au nini. Mwenyezi Mungu anaangalia huyu bwana huyu kiumbe changu huyu amefanya hivi ili kufanya hivi, sawa? Kwa hiyo usicrash ndugu yangu, usicrash, elewa klipu afu ndio utoe comment.
Ndio. Sawa.
Nawashukuru sana wale ambao wamewaelewesha ambao hawakunielewa. Naona kwenye comment hizo naziona. Na kama hivyo pia sina nadhani mnanijua, na kila comment na like, kila comment na like. Kwa hiyo nadhani mnajua kama naziona comment zenu.
Ndio, ndio, ndio.
Hamna shida.
Sawa sawa. Soko la Bongo kwa upande wa maigizo limekuwa kubwa zaidi. Tunamuona Clam Vevo alianza kuchekesha vipande vipande vya dakika 5, dakika 10, dakika 12, lakini sasa hivi ametoa kitu kikubwa sana. Tumeona Snake Boy imetoka kufanya vizuri. Tumeona mambo mengi sana kayafanya Clam Vevo. Big Boss imetoka kufanya vizuri na ni episode kuanzia ya kwanza sijui mpaka ya ngapi, mpaka sasa hivi nao katoa movie nyingine. Je, kwa upande wako Una matarajio ya kutoa movie ndefu kwa hapo baadaye baada ya kumalizana na haya mambo ya comedian?
Yapo. Kabla hujamaliza yapo.
Ndio.
Tena ni mimi bwana, mimi ni mtunzi wa movie nzuri sana.
Ndio.
Bonge moja la mtunzi wa movie.
Mm.
Afu mimi movie zangu huwaga napiga movie zangu za kuelimisha. Yaani movie ukiangalia hii inaelimisha. So movie ile mradi watu waangalie kwamba huyu anafanya kitu.
Ndio.
Umeona kisa muigizaji.
Mm.
Movie mtu aangalie.
Mm.
Akishaangalia aelimike.
Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Yaani hiyo ndio movie ambazo mimi napenda kutoa.
Mm.
Kama Clam ni rafiki yangu, Clam ni rafiki yangu.
Ndio.
Hata siku moja pia Clam nakumbuka alishawahi kuniibia idea yangu moja akaifanya.
Ah, eh.
Nilikuwa na kipindi hiko tu nikamhadisia bwana na idea hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii.
Mm.
Hiyo tutaifanya, hiyo tutaifanya.
Eh.
Kwa hiyo siku ile tukashindwa kuifanya.
Eh.
Mimi na vitu zangu nyumbani nashangaa mtu kashafanya idea kaiposti. Kwa hiyo ni idea fulani ambayo nilimpa na watu walimpongeza sana amefanya idea nzuri.
Eh. Mm. Lakini kumbe imetoka kwako.
Ni idea yangu.
Eh.
Na nikamcomment nikamwambia haya bwana kijana hongera. Siku amna sikupaniki kwa sababu najua kwa jua kitu ukiona huja kifanya wewe hakikuwa chako.
Eh. Mm. Mm. Sahihi, hakikuwa chako. Mm.
Iko hakikuwa chako kabisa. Kwa hiyo mimi sikupaniki wala nini.
Mm.
Na appreciate ni kwamba amefanya kitu, amefanya kitu sawa.
Mm. Sawa.
Sio kwamba nalalamika kwamba niibia si idea, ila ni amefanya kitu, nime appreciate, nimeamini kwa ile si haikuwa yangu mimi.
Eh. Ndio maana akafanya yeye.
Ilikuwa mimi ni mjumbe nimpelekee, kumbe mwenzangu afanye.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa sasa mimi nawashangaa watu ambao oh sijui msemo huo ni wangu sijui na nini.
Eh.
Msemo unaweza ukawa ni wako.
Eh.
Msemo unaweza ukawa. Sio naongea kama kugombanisha, lakini kuwa mtu mwenye kuridhika.
Mm.
Yaani ukiwa mtu mwenye kuridhika tu, mimi namshukuru Mungu sana roho yangu amenipa kuridhika.
Ndio.
Ukiwa mtu mwenye kuridhika huwezi gombana na watu kuhusu kitu au kuhusu sijui hela au kuhusu nini.
Mm. Mm.
Ukiona hela umeikosa ujue sio yako.
Sio yako. Mm.
Ile ni ambaye ameipata.
Sawa sawa.
Sawa? Ila fanya kama una limit, unakiweza kichukue. Kile umekishindwa mwenzako akichukua ujue sio chako.
Mm. Ndio.
Sawa?
Mm.
Na ndio maana mimi nilishai kuibiwa kama mara mbili kwenye mishemi zangu za maisha.
Eh.
Nimewahi kuibiwa mara hizo mbili.
Mbili.
Nimeibiwa leo.
Mm.
Alafu mtu nikimwambia nimeibiwa bwana.
Mjinga wewe, acha eh.
Amna mtu akiniangalia mimi namwambia nimeibiwa. Mbona unafurahi mwanangu? Mbona wakati kama hujaibiwa?
Ah, kama umeibiwa na ushaibiwa.
Naambia sasa nifanyeje? Na nimeibiwa nifanyeje? Kwa hiyo wewe shukuru tu, iko ndio mwisho wangu hapa kumiliki kile kitu.
Eh. Mm.
Mungu hakupenda niendelee kuwa nacho. Haya. Nikaja nikaibiwa tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa yani mimi siumiagi sana kwenye vitu kama hivyo. Siumiagi sana kwenye vitu kama hivyo.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana amenipa moyo huo.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani kama moyo huo ambao mimi, moyo huo ambao wa kulalamika sijui kitu kile ilikuwa changu sijui nini kakichukua yule kama kitanifanya niwe maskini.
Eh, eh. Eh.
Hamna shida.
Safi sawa.
Lakini mimi sina moyo wa kwanza kulalamika. Sijui hamna.
Mm.
Ni hivyo ndugu yangu.
Ni kweli kabisa. Unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe? Unajua ni msanii mkubwa na wapo watu ambao wanatamani kuwa role model wao wewe. Unawaambia nini vijana ambao unawahamasisha, wanahamasishika kupitia wewe na wanatamani kufika pale ambapo wewe umefika?
Alafu wengi sana watu hao.
Eh.
Oya. Hao watu wako wengi sana. Oya, DM yangu ya TikTok.
Eh.
Ukiangalia pale wanasema request message, message request, si request nini zile.
Eh, eh.
Oya ni wengi sana. Kaka mimi tabadi mara.
Eh, eh.
Bana, kitu ambacho nawaambia mimi wapambanie, wanajua usitamani kuwa kama mtu.
Ndio.
Wewe yani wewe usitamani kuwa kama mimi.
Eh.
Sawa?
Eh.
Ila kama mimi nafanya kuigiza na wewe jaribu, au nifanye, yani fanya kuigiza, kama unaigiza igiza, lakini jitafute wewe ni nani.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu wewe huwezi kuwa mimi. Na ndio maana Joti alikuwa Joti, Mpoki akaenda akawa Mpoki, japokuwa alikuwa pamoja.
Sahihi. Sawa sawa.
Umeelewa lakini?
Kila mtu kashika njia yake.
Lakini yani wewe watamani kuwa kama mimi.
Mm.
Yaani kumbuka wewe hautokuwa kama mimi.
Ndio.
Hiyo itakuumiza sana kichwa.
Mm. Sawa sawa.
Ila tu natamani nifike kama alipokuwa yule.
Mm.
Nifike kama alipokuwa yule afu nimpite. Alafu pambana sasa, jitafute kwenye njia yako.
Ndio.
Bwana mimi najitafuta bwana, kwa huyu nimekumaindi huyu.
Sawa sawa. Mm.
Mimi niwe hivi. Je, ndio sekta yangu?
Mm.
Maana unaweza kusema uwe hivi kumbe sio, au hautakiwi, yani wala sio sekta ambayo ya kukaa.
Sio wewe, sio sekta yako.
Kwa hiyo watu wapambane sana.
Sawa sawa. Mm.
Sanaa ni kujitafuta tu.
Ndio.
Ukijipata haina shida. Yaani niwaambie tu sanaa ni kujitafuta.
Eh.
We ni nani? Yaani ukijipata tu hauna shida.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mimi ni sekta yangu ni watu ukitokea tu sehemu unique yake bwana, nimekumind yule, nimekumind yule.
Mm. Eh, eh, eh,
Haina shida. Juzi wamenivunjia sabufa yangu bwana, mashabiki.
eh. Bwana, walikuja mtaani.
So walikuja mtaani, yani nimetoka zangu kuchukua sabufa, in short mimi si niko na biashara ya vitu hivi sabufa manini.
Eh. Mm. Mm.
Nimeenda chukua kitu nimletee mteja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ile sabufa nimeishika hivi, nimeshuka kwenye bajaji.
Mm.
Ile nashuka tu nakuta nimekumbatiwa na wanawake.
Mm.
Sasa Mimi katika muamko ule ile sabufa bwana, acha sito niidondoshe ndugu yangu. Boom, chini.
Ikapasuka.
Alafu hata hawajali. Ah, we kaka, hata kama utatumaini na shida kitu kupenda si. Ah. Sasa mimi naangalia sabufa imebanga hii nani, yani ukiinua hivi. Yani inalia kama ndani umeweka sijui nini, yani imeshaachia achia ndani.
Sawa sawa.
Lakini sikupanic kama ninavyokuambia mimi kitu nikiona kimeharibika kwangu sio changu.
Ndio, sio chako.
Na ndio ndivyo kilivyopangwa hivyo hivyo. Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa. Ndio.
Nika bwana, hata wao sikuwapelekesha kwa mmevunja sabufa yangu, mmeona? Hapana.
Ikabidi uingie hasara, tutafanyaje mashabiki?
Bwana ndo mashabiki hao, ndo mashabiki.
Sawa sawa. Sasa mzee, nimekumaindi endapo mtu akawa anakuhitaji kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya kazi mbalimbali, tungependa utajie, utuambie atakupata vipi?
Bwana kama mnavyojua bwana, mimi tena mimi uzuri, mimi ni mtunzi mkubwa sana wa matangazo. Yaani mimi kwenye kutunga idea namshukuru Mungu sana. Kutunga idea huwaga natunga sana, hasa kwenye matangazo. Kuna baadhi ya watu ambao nimefanya nao matangazo, nimewafanyia matangazo.
Kwa mkali wa matangazo.
Kutungia idea bwana, tangazo lako likiwa hivi likiwa hivi. Mimi niko good sana. Na kuna baadhi hata watu wakubwa wananitegea mimi, bwana bwana, watu wakubwa ambao wasanii wakubwa.
Ndio, ndio. Wakubwa.
Bwana ndugu yangu bwana, nimepewa tangazo bwana. Sisi nifanye, naambia wewe fanya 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 na anafanya.
Akifanya linaenda.
Sema siwezi kuwataja kwa sababu wasije wakasema kwa sijui nini, hapana.
Sawa sawa. Kwa watu wanakupataje wakikuhitaji?
Bwana, mtandaoni mimi natumia jina Kantoroke underscore. Kantoroke underscore. Ukiona Kantoroke huwezi kuandika kwa sababu kuna wengine kwenye R wanaweka helo. Sawa, ndo wanakuwa wananikosa. Wewe andika tu nimekumaindi. Yaani nimekumaindi kwa Kiswahili, nimekumaindi. Utaona mtu ametokea na picha hii na fulana hii. If nimetokea nimekaa hivi.
Brand hiyo.
Kwa hiyo hapo unaweza ukani DM kama unahitaji kufanya tangazo lako. Idea za matangazo zipo, sijui wanauza maribu gani, wanauza manini. Mimi nina idea nyingi za matangazo. Kwa sababu mimi kipindi naandaa idea za naandaa idea zangu, ujue naandaa na idea za matangazo. Kwa sababu najua katika sanaa lazima hivyo vitu viwepo.
Sawa sawa.
Yaani lazima. Na Mwenyezi Mungu akasema amini kitu kipo.
Sawa sawa.
Wewe akiamini tu kipo. Unachokiamini wewe utakipata hiko hiko.
Sawa sawa.
Sasa mimi naamini watanifuata watu bwana. Tangazia hiki ne kwa hiyo matangazo ya nguo, si nguo, ni tangazo zipo. Zipo na kuhakikishia ndugu yangu, nimeandika ndani zipo tangazo. Akija mtu wa nguo nipigie tangazo.
Tangazo gani?
Akija siji mtu wa sehemu ya si wa vitoto kucheza cheza petwaje?
Viatu sijui nini?
Sehemu ya nini?
Garden hizi.
Gardens za kucheza cheza si nini? Zipo. Si watu wa viatu si. Matangazo yapo mengi sana. Siji mtu anauza furniture vipo. Kwa hiyo karibuni sana. Unani DM, Instagram namba yangu ipo, Instagram namba yangu ipo. TikTok unani DM tu, ukini DM pale nakupa namba yangu.
Sawa sawa.
Unakuja tunapiga kazi, kitu kinaenda mjini.
Sawa sawa. Bana, kabla tujafunga kipindi chetu, una lipi la kuwaambia wadau wetu wanaofuatilia DilungaTV? Wasubscribe nini mahopu, si unajua tena watu follow.
Naam, mambo vipi washikaji zangu? Naongea hapa naitwa Kantoroke aka Nimekumaindi. Ulipo nipo nikikumaindi. Huhu! Wow. Bwana wanangu nawaambia hivi, niko na DilungaTV hapa. Kwa wale mashabiki zangu wote na wa emphasize kwamba mwende mukaangalie interview full, alafu musubscribe kwa ajili ya kupata habari moto moto.
Yeah. Sawa sawa.
Anatumia mtandaoni jina YouTube ni Suleiman Dilunga.
Suleiman Dilunga YouTube ya Suleiman Dilunga.
YouTube ni Suleiman Dilunga. Unakwenda una subscribe pale unapata habari nyingi sana.
Sawa sawa.
Ni kijana wangu huyu, amepata tuzo kabisa, ana tuzo kabisa.
Ndio.
Sasa kazi ni kwenu. Hata Instagram pia jina ni Suleiman si nini?
Suleiman Dilunga, Instagram, Facebook, TikTok, Suleiman Dilunga _TZ.
Kama alivyosema hivyo, sitakurudia.
Mrudia subscribe pale.
Sitakurudia. Sabuni busu, sabuni subscribe bwana, subscribe, tuna subscribe.
Ndio, ndio, ndio.
Instagram, TikTok, YouTube jina ni Suleiman
Suleiman Dilunga _TZ.
Acha nicheke.
Acha ucheke kidogo.
Wewe bwana nimeukubali.
Bwana, nilikuwa na mwamba wangu hapa aka Mr Kantoroke. Au unaweza ukasema nimekumind bwana, jamaa anafanya vizuri sana.
Ulipo.
Ndio maana timu nzima ya DilungaTV kupitia YouTube yetu ya Suleiman Dilunga tukaona sio mbaya kuja kupiga stori mbili tatu na Mr Kantoroke, mzee wa kumaindi watu. Naona hata kwenye interview hapa pia anatumaindi. Bwana, mimi sina mengi ya ziada. Ninatumai kupitia kipindi chetu cha leo umefarijika na umeyajua mengi ambayo alikuwa nayo Mr. Kantoroke, mzee wa kumaindi watu. Cha kufanya ni follow Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga_TZ, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Suleiman Dilunga. Nyuma ya kamera nipo na Daktari wa Nyoyo, mfuatilie kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Instagram wanatumia Daktari wa Nyoyo. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki basi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. DilungaTV tunakuletea mambo mazuri. Cha kufanya wewe subscribe tu hapo YouTube yetu ya Suleiman Dilunga, utakuwa umetisha sana. Peace and harmony. Yes, niko na Mr. Kantoroke.
Chii, vijana wanakwambia hivyo.
Only on DilungaTV.